Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Karibu sana katika kipindi chetu kizuri cha ndoa ya Biblia. Katika ndoa ya Biblia leo tutakuwa tukitafakari au tutaongelea juu ya mawasiliano katika ndoa. Mawasiliano katika ndoa ya Biblia. Na tuanze kwa kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Tutasoma mstari wa 18 na wa 24. Imeandikwa, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mstari wa 24, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kuna vitu hapa ambavyo tutaviongelea tunapoongelea juu ya mawasiliano katika ndoa. Ni kitu ambacho tunakiona pale katika ule mstari wa 18 ambacho Mungu aliona si vema ni ile mtu awe peke yake, kwa maana mpweke. Lakini katika mstari wa 24 inazungumza juu ya kuambatana, mwanamume kuambatana na mkewe. Haya ni mambo ya msingi sana tunapoenda kuongelea kwenye ndoa. Biblia inapoelezea kwamba Mungu aliona si vema mwanadamu awe peke yake, kwa maana awe mpweke. Ule wakati ambapo Mungu alikuwa ameumba viumbe mbalimbali katika dunia na akavileta kwa Adamu ili aone majina atakayowapa au atakayowaita, lakini Biblia inasema ya kwamba hakuonekana wa kufanana na Adamu. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni mpweke, hana mtu wa kuzungumza naye, wa kupiga naye stori, wa kubadilishana naye mawazo. Jaribu kufikiria tu, ni Adamu peke yake alikuwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hata kule kuzungumza kwake kulikuwa hakuna maana, au ile sauti yake ilikuwa haina maana, kwa sababu ataongea na nani, atazungumza na nani? Pamoja alikuwa anaweza kuongea, lakini wakati mwingine alikuwa kama bubu, kwa sababu atasema na ataongea na nani, atazungumza na nani? Ndicho kitu ambacho Mungu alikiona si vema, kwamba akamfanyia msaidizi ya kuondoa ule upweke ule. Sasa wakati Mungu amemtengeneza Eva kumleta kwa Adamu, na Adamu anasema sasa huyu ni nyama katika nyama zangu, nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke. Sasa anapata mtu wa kuanza kuongea naye, kushare naye, amepata rafiki. Na Biblia inasema ya kwamba wataambatana hawa, mwanamume na mwanamke wataambatana. Mawasiliano ni muhimu sana katika ndoa. Wanandoa, mawasiliano ni ya muhimu sana. Na nataka nikwambie ya kwamba ndoa inajengwa na ndoa inaweza kubomolewa. Ndoa inaweza kuwa hai na inaweza ikafa. Kwa hiyo kama inajengwa, ni vizuri kuangalia mambo ya kujenga. Katika Mithali 14 mstari wa kwanza imeandikwa, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Angalia, anachotaka kuonyesha katika mstari huu ni kwamba nyumba, kwa maana ndoa, inaweza ikajengwa na inaweza ikabomolewa. Sasa tunajifunza ni mambo yapi ambayo yanaweza kutusaidia katika kuijenga ndoa. Na nani anaijenga ndoa? Wanandoa wenyewe wana nafasi kubwa ya kuijenga ndoa yao, yaani mwanamume na mwanamke walioko kwenye ndoa, wao wana nafasi kubwa sana ya kuijenga ndoa yao. Na mawasiliano ni moja ya jambo zuri ambalo linaweza likajenga ndoa. Mawasiliano katika ndoa ni jambo zuri na jambo la msingi na jambo muhimu sana ambalo linaweza likajenga ndoa. Mume na mke ni lazima wawe marafiki wa karibu kabisa wanaoweza kuzungumza na kushirikishana juu ya mafanikio yao, furaha yao, hofu yao na maumivu yao, kwa sababu hawa ni marafiki, wanatakiwa kuwa marafiki. Najua kwamba unapokuwa na rafiki unapenda kushare naye juu ya changamoto zako, unapenda kushare naye juu ya mafanikio yako, juu ya hofu yako, na yeye anashiriki. Hilo ni jambo ambalo linatakiwa kuwa kwenye ndoa. Mume na mke wanatakiwa kuwa marafiki ambao wanaongea. Wanaongea nini? Wanaongea juu ya mafanikio yao, wanaongea juu ya furaha yao, lakini wanaongea juu ya hofu yao, wanaongea juu ya maumivu yao. Kitendo hicho au tabia, tunapojenga tabia ya jinsi hii inatufanya tuweze kuambatana vizuri, inafanya tuwe na mahusiano bora, mahusiano yaliyo imara tunapokuwa tunawafanya mawasiliano katika ndoa, tunapokuwa tunaongea katika ndoa. Katika ndoa tunaongea nini? Kama nilivyosema ya kwamba tunashirikishana juu ya mafanikio na huzuni na hisia zetu, maumivu yetu, hofu zetu, tunashirikishana. Wakati mwingine unaweza ukakuta mwenzako anaongea kitu ambacho kinaweza kisikuguse wewe, lakini kinamgusa mwenzako. Unajua ndoa ndio maana wakati mwingine yanatumika majina kuita kwamba ni pingu za maisha, lakini ni nila. Sasa tunapozungumza kwamba ndoa ni tuchukulie hilo neno ya kwamba ni pingu za maisha, ya kwamba unapo mwanamume na mwanamke wanapofunga ndoa wanakuwa wamefunga pingu za maisha. Pingu kwa maana kifungo. Sasa kama ndoa ni kifungo cha maisha ambacho kinawafunganisha hawa watu wawili, kinachotokea wanakuwa wamepoteza hiari. Kila mmoja anakuwa amepoteza sehemu ya hiari yake mwenyewe binafsi. Mkisha fungwa, labda nitolee mfano wa wale ng'ombe wanaofungwa ile nila au ile joko kwa ajili ya kulimia, au nitumie ile neno la pingu. Pingu najua kwamba zinahusika sana na wahalifu. Nichukulie ni wahalifu ya kwamba labda wamekamatwa, wako wawili na wamepigwa pingu, kila mmoja mkono mmoja mmoja wamepigwa pingu. Sasa wanatembea wanaelekezwa, na labda itokee askari amejisahau na wanataka kukimbia, hawawezi wakakimbia njia mbili tofauti, inabidi wakimbie njia moja, inabidi wakimbie njia moja kwa sababu wamefungwa pingu. Kwa hiyo wanatakiwa kama wanakimbia, wanakimbia njia moja. Lakini kwenye ng'ombe, kwa wale ng'ombe ambao wanatumika kuvutia matololi au kuburuza mizigo au kulimia, wanapofungwa ile nila ile shingoni, wakishafungwa hawawezi tena kupita kila mtu njia yake, lazima wapite njia moja kwa sababu wameshafungwa. Kwa hiyo kuna uhuru ambao umepotezwa, kuna hiari yao ambayo imepotea, wanatakiwa kuwa na nia moja. Kwa hiyo sasa wanandoa ni hivyo hivyo, ya kwamba unapokuwa umeingia kwenye ndoa umefungwa ile nila, wewe unakuwa tayari umefungwa nila na mwenzako. Kama we ni mwanamume umefungwa na mwanamke, na kama we ni mwanamke umeunganishwa na mwanamume. Kwa hiyo mmepoteza uhuru, sehemu ya uhuru mmepoteza. Huwezi ukaingia kwenye ndoa afu kataka utumie ule uhuru ambao ulikuwa nao single, huwezi.
Kwa hiyo hilo lazima ulikubali ya kwamba ndivyo lilivyo. Ukishalikubali sasa, ujue ya kwamba mnatakiwa kwenda kwa kupatana au kwa makubaliano. Na kwa sababu naongelea mawasiliano, sehemu nzuri ya kuanzia ni kwenye mawasiliano. Lazima mnatakiwa muwe mnaongea. Kwenye kuongea, kwa sababu hawa watu ni nafsi mbili, mwanamume na mwanamke, ni nafsi mbili tofauti, ambao kila mmoja anaweza kuwa na hisia yake na fikra zake na mawazo yake na mtazamo wake, lakini wanatakiwa kwenda pamoja. Sasa mmoja anaweza kuwa anahitaji kuongea na mwenzake, lakini kile anachokiongea hakimgusi mwenzake. Nitolee mfano, labda baba anaweza kutaka kuongea na mama juu ya mambo fulani ya kazini, lakini wakati huo mama hayuko vizuri, anawaza juu ya kikoba kupata marejesho anapataje. Kwa hiyo ile story baba anaoileta kwa mama itaonekana na mdisturb. Sasa ikiwa hivyo, ujue kama nilivyokuambia kwamba unapoingia kwenye ndoa umepoteza uhuru fulani. Unatakiwa kushiriki yale mawazo ya mwenzako anayokuletea au zile hisia za mwenzako anazokuletea. Ushiriki, japokuwa wewe pia una mambo yako, lakini hakikisha ya kwamba unashiriki, kwa sababu hiyo ndio kanuni. Shiriki, usimwambia kwamba bwana unajua, hebu naomba niache mimi, unajua niko mbali sana. Hapana. Shiriki. Unatakiwa kushiriki, kwa sababu bila hivyo unaweza kumfanya mwenzako akatafuta rafiki mwingine wa kushare naye mawazo, wa kuongea naye mambo yake, wa kuongea naye hisia zake. Kwa kawaida mtu ambaye anatakiwa atoe au azungumze naye juu ya furaha yake, hofu yake, mafanikio yake ni mwenza kwanza wa hapo nyumbani ambao mnatakiwa muongee naye. Kwa hiyo kama ni baba anaongea, mama hakikisha kwamba unashiriki. Kama ni mama anaongea, baba hakikisha unashiriki. Timiza wajibu kwa kufanya hivyo juu ya mawasiliano. Unajua kuna wakati fulani mimi nilikuwa na mjomba wangu mmoja ambaye yeye alikuwa hajaokoka kama mimi, lakini ananifahamu mimi nimeokoka. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kumtembelea pale, hata kama walikuwa na stori nyingine ambazo wanaziongea, lakini akisha niona mimi anaanza kuongelea mambo ya kanisani, mambo ya dini. Unaona? Kwa sababu anataka kushiriki hisia zangu. Anataka kushiriki hisia za kuona kwamba sasa haya tunayoyaongea huyu hatajisikia. Kwa hiyo anaanza kunitafuta kuanza kuongelea mambo ya kanisani, mambo ya wokovu, atasema sema tu, unajua wokovu ni mzuri na nini, japo kwa yeye hajaokoka. Nikitoka anapinga, lakini kwa sababu ya undugu na ule ukaribu anaona ya kwamba ninapokuwa pale anataka tuongee naye. Kwa hiyo wewe mwanamume, wewe mwanamke, anachokiongea mwenzako jihusishe kwa 100%. Ongea, weka akili yako pale, weka mawazo yako pale, ongea na mwenzako hata kama hakikugusi, kwa sababu kuna wakati na wewe utaleta ajenda ambayo inawezekana isimguse yeye. Mkiwa jijengea ile nidhamu ya kila mtu kumsikiliza mwenzake, kila mtu kushia kwa mwenzake, mtafanya mahusiano yenu yawe mazuri na yawe imara. Haleluya. Kwa hiyo usiseme bwana niache mimi mambo hayo hayanigusi, mi hapa nilipo niko mbali. Hapana, hakikisha ya kwamba unashiriki kikamilifu. Mfano mzuri ni Yesu na yule mwanamke pale Msamaria pale kwenye kisima cha Yakobo. Yule mwanamke alipofika pale kisimani alimkuta Yesu amekaa, ameketi pale. Yule mwanamke hakutaka kuzungumza na Yesu, lakini Yesu alitaka kuzungumza na yule mwanamke.
Ni wapi angeanzia? Yesu alitaka kuzungumza na yule mwanamke kumhubiria neno la Mungu, lakini akili ya yule mwanamke ilikuwa iko kwenye maji, na Yesu akaanzisha stori kuhusiana na maji, akafanikiwa kuupata moyo wa yule mwanamke Msamaria, ambayo ilisababisha Wasamaria wengi wakamjia Yesu. Kwa hiyo zungumza na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lakini pia kuzungumza kunaleta uponyaji. Mnapozungumza, kwa sababu nimesema ya kwamba mnashare furaha, mnashare mafanikio, mnashare hofu, lakini na maumivu. Wakati mwingine unapoongea na mwenzako juu ya maumivu yako, basi inaleta uponyaji ndani yako. Katika kitabu cha Ayubu kuna kitu anachokizungumza. Anasema, mimi nami nitajibu sehemu yangu, mimi nami nitaonyesha nionavyo, kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu hunihimiza. Tazama, tumbo langu ni kama divai iliyozibwa, kama viliba vipya likaribu kupasuka. Nitasema ili nipate kutulia, nitafunua midomo yangu na kujibu. Wakati mwingine unapoongea na mwenzako juu ya hofu zako, juu ya maumivu yako, inaleta utulivu. Mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba tumbo lake ni kama divai ambayo imezibwa na kama kiliba kipi ambacho kipo karibu kupasuka. Lakini cha kufanya ni nini? Anasema nitanena ili nipate kutulia. Kwa hiyo wakati mwingine unapoongea na mwenzako, kama ulikuwa na maumivu ya ndani, unaweza ukapata utulivu, hofu inaweza ikaondoka kwa sababu mnaongea. Na jifunze kuongea na mwenzako, na mwenzako awe ndio tiba kwa ajili ya hofu yako na maumivu yako. Wewe baba, wewe mama, mwenzako anapoongea kwa ajili ya maumivu ya ndani, kwa ajili ya hofu yake, hakikisha ya kwamba unashiriki kikamilifu kwa ajili ya kumsikiliza, na kwa neema ya Mungu ya kwamba wewe uwe ni msaada wa kuleta uponyaji na kuleta pumziko na kuleta kutulia au tulizo kwa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea juu ya mawasiliano. Katika kitabu cha Mithali 18:21 inasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda. Kuna tahadhari ambayo tunatakiwa kuwa nayo kwenye kuongea. Biblia inasema mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi, wanaopenda, wanaoutumia watakula matunda yake. Eiza ni matunda ya uzima, eiza ni tunda la mauti. Kinywa chako unataka kitoe nini kwenye ndoa yako? Kitoe mauti au kitoe uzima? Hilo ni jambo la kuwa makini sana, ninaomba unifuatilie. Kwa maana hiyo, kama unataka itoe uzima, chagua mambo ya kuzungumza na mwenzako. Ongea mambo mazuri, mambo mazuri ambayo yanaweza kumfanya mwenzako ajisikie. Mwambie jinsi unavyompenda, mwambie jinsi anavyogusa moyo wako, msifie wakati mwingine. Kama wewe ni baba, mwambie wewe ni mama mzuri, mama mzuri wa watoto wangu. Kama wewe ni mama, mwambie wewe ni baba mzuri, bila kujalisha mapungufu yaliyopo. Ambao hawana mapungufu Watakuwa ni wa kwanza ni Mungu peke yake, wengine wanaweza kuwa ni malaika, lakini kila mwanadamu anaweza kuwa na mapungufu fulani, lakini yale mapungufu yanaweza kupungua au yanaweza kuisha kwa jinsi ambavyo unavyochukulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika ulimi kuna mauti na uzima, ni vizuri ukachagua ulimi wako ulete uzima katika ndoa yako. Kwa hiyo kili uzima juu ya ndoa yako, kili mambo chanya kuhusu ndoa yako na familia yako, hata kama unapitia katika mambo magumu. Lazima uwe nabii wa ndoa yako wewe mwenyewe, ya kwamba ndoa yangu itakuwa salama. Lakini sema mazuri hata kama mambo hayako sawa. Hiyo ndio ndoa yako. Hiyo ndio ndoa yako. Usizungumze mambo ambayo yanaweza yakaiharibu ndoa yako. Zungumza mambo mazuri yanayoweza kujenga. Zungumza mambo mazuri ambayo yanaweza yakainua ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema nini juu ya mambo ambayo tunapaswa kuyaongea katika Wafilipi 4:8? Wafilipi 4:8 imeandikwa, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwako wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Biblia nayo inaelekeza mambo ambayo tunapaswa kuyaongea. Inaeleza ya kwamba mambo yoyote yaliyo ya kweli, angalia unayoyaongea ni ya kweli. Unayoyaongea juu ya mwenzako ni ya kweli? Kama ni ya kweli, angalia, inasema yoyote yaliyo ya staa, yana staa kwa mwenzako. Uyaangalie hayo mambo ni ya staa, ni ya kumstahi mwenzako, ni ya kumtunzia heshima. Kama ndio hivyo, angalia, Biblia inasema yoyote yaliyo ya haki ni haki. Hayo unayoyaongea ni haki, na haki pia inapimwa kwa wanasema kuvaa viatu vyake. Hayo unayosema ungesemewa wewe ungejisikiaje? Hayo unaomwambia mwenzako ungeambiwa wewe ungejisikiaje? Pamoja na vipimo vingine vya haki, haki pia huwa inapimwa hivyo, ya kwamba unachotaka utendewe mtendee mwenzako. Kwa hiyo yoyote yaliyo ya haki, lakini Biblia inasema yoyote yaliyo safi. Jambo unalomwambia mwenzako ni safi? Jambo unalomwambia mwenzako ni safi? Yoyote yenye kupendeza, je, hilo jambo linapendeza? Mwenzako anapolisikia atalipenda? Linapendeza? Yoyote yenye sifa njema, hilo jambo lina sifa njema. Hilo unalomwambia mwenzako, hiyo message unayomwandikia mwenzako, mwenza wako, ina sifa njema. Ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Yaani ukishapima. Kwa hiyo ndio maana mwanzoni nilisema ndoa inajengwa. Ndoa inajengwa. Ndoa inajengwa. Lazima kusimama katika, unapoongelea ndoa lazima urejee kwenye Biblia, kwa sababu Mungu ndio muasisi wa ndoa. Alipoiumba ndoa Itengeneze ya kwamba ndoa itakuwaje ili iwe salama, ili iwe njema. Kinachotokea mpaka watu wanasema ndoa ndoano, ndoa ndoano ni hawajifunzi ile ndoa ya Biblia, ile ndoa ya Mungu vile alivyoitengeneza. Hata wale wanayojaribu kuimba ndoa, wanayoyaimba mapenzi ya kwamba wanaonekana ni majodali wa mapenzi, nao yamewapalia. Kwa sababu lazima turejee kwenye Biblia hapa, ndio tutauona ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Waefeso 4:29 imeandikwa, neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Kama unamheshimu Mungu, Biblia inasema neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, lisitoke. Unapojaribu kuiharibu ndoa, ndoa ni mali ya Mungu. Ndoa sio mali ya mwanamume, ndoa sio mali ya mwanamke, ndoa ni ya Mungu. Mwanamume na mwanamke ni watumishi ndani ya ndoa. Yeyote anayefanya tofauti ataadhibiwa kwenye hiyo ndoa. Biblia inasema neno lililo ovu lisitoke kinywani mwako, bali lililo jema. Haleluya. Bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Lakini katika Wakolosai 4:6 inasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi impasavyo kumjibu kila mtu. Umefungwa katika kujibu. Hauko huru kujibu jibu lolote lile. Umefungwa. Unapaswa kujua jinsi ikupasavyo kujibu, jinsi ikupasavyo kumjibu mume wako, jinsi ikupasavyo kumjibu mke wako. Umefungwa. Biblia inasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Sio tu unaweza kujibu, hapana. Umefungwa. Kwa hiyo unapotakiwa kujibu, angalia unalojibu. Hilo jibu lako lina neema, hilo jibu lako linafaa, jibu lako linaweza likamsaidia mtu, linaweza likamwinua mtu. Haleluya. Kuna baadhi ya mambo hapa ambayo tunapaswa kuyaepuka, mambo yasiyofaa kuyasema katika ndoa. Nimejaribu kuweka baadhi ya mambo ambayo hatupaswi kuyasema katika ndoa. Usimwambie kabisa mwenza wako. Jambo la kwanza, nitakuacha au nitakupa talaka. Hilo ni jambo ambalo usimwambie mwenza wako hivyo, nitakuacha au nitakupa talaka. Lakini jambo lingine ni kutukana. Usimtukane mwenzi wako. Kama unataka kujenga ndoa, zuia kinywa chako na matusi. Usimtukane mwenza wako. Lakini kumwambia maneno nitakupiga, unajua nitakupiga, haifai kabisa. Epuka kabisa hayo mambo. Lakini jambo jingine, kumwambia hufai, huna maana, hayo maneno hayafai kumwambia mwenza wako. Neno jingine, ninajilaumu kukuoa au ninajilaumu kuolewa na wewe, ni maneno mabaya. Usimwambie mwenza wako, usimwambie hata kama amekosea, usimwambie maneno haya. Lakini maneno mengine, na wewe ni mwanamume, Mbele ya wanaume, au na wewe ni mwanamke mbele ya wanawake. Hayo ni maneno mabaya. Wewe mama, unapomwambia mume wako na wewe ni mwanamume au mwanaume suruali, huyo mwanaume anaweza akashindwa kuwa mwanamume kwako. Hayo ni maneno ambayo yanaua kabisa. Yakiingia ndani yake, anaweza kweli akafeli kuwa mwanamume, akashindwa kuwa mwanamume. Ni maneno ambayo yatamtesa kwenye akili yake. Lakini hata wewe baba, usimwambie mke wako hivyo ya kwamba na wewe ni mwanamke, usimwambie hayo maneno kabisa. Maneno mengine, ninakuchukia, ni maneno mabaya. Unamwambia mume wako, uone wanaume baba fulani yule kule anafanya anavyofanya, baba fulani yule anafanya vizuri kabisa, wewe sijui nini. Usimfananishe mume wako na mwanamume mwingine. Wewe mama, usimfananishe mume wako na mwanamume mwingine, wala mwanamume usimfananishe mwanamke wako na mke mwingine, mwanamke mwingine. Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Hayo utakuwa unakosea, umefungua kinywa chako kuongea maneno maovu juu ya mwenza wako. Haipaswi kabisa kumwambia mwenza wako wewe ni mbaya, wakati wewe mwenyewe ndio ulimtafuta, wewe mwenyewe ndio ulimwambia kwamba ninakupenda, wewe mwenyewe ndio umemuoa. Leo namwambia wewe ni mbaya. Hayo ni maneno mabaya kabisa. Maneno mengine, ndoa hii haiwezi kudumu, au sidhani kama ndoa hii ilikuwa ni mpango wa Mungu, takuwa labda nilifanya haraka. Hayo ni maneno mabaya ambayo haupaswi kabisa kuyazungumza kwa mwenza wako. Lakini mambo mengine pia ya kuyaepuka ni kubishana. Kubishana, msibishane. Kama mwenzako hataki kuelewa, tulia, nyamaza, mwache. Utatumia muda mwingine kumuelewesha, lakini msibaki mnabishana. Lakini kuzungumza bila kumsikiliza mwenzako, kila mtu anazungumza, huyu anazungumza na wewe unaanza kuzungumza, hamwezi kujenga ndoa. Mwenzako anapozungumza, nyamaza, msikilize. Akimaliza na wewe zungumza. Isiwe huyu anazungumza na huyu anazungumza, hamuwezi kuijenga ndoa. Hiyo itakuwa ni shida. Jambo lingine ni kukaa kimya. Kumetokea itrafu, umebaki kimya. Wanasema mmenuniana. Mnanuniana nini? Sawa, kunaweza kukatokea itrafu yoyote ya kimawasiliano, labda tatizo limetokea. Hivyo ni vitu vya kawaida vinatokea katika maisha ya wanadamu. Hata ukikaa na mama yako, kuna vitu anavifanya unaona mama hajafanya sawa. Hata ukikaa na baba yako, kuna vitu baba anafanya unaona hajafanya sawa. Hata ukikaa na kaka yako mdogo wako, kuna vitu anafanya unaona hajafanya. Siuze huyo mwenzako ambaye hamjalelewa pamoja, kila mmoja ameishi huko mbali kwenye amelelewa kwenye familia tofauti, kuna mazingira ya tamaduni tofauti, kuna wengine ambao ni makabila tofauti kabisa. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba kuna itrafu ambazo zinaweza kutokea, lakini usinyamaze kimya, baki kwenye wajibu wako. Pamoja umejisikia vibaya, unaulizwa, mama, maji ya kuoga, weka maji ya kuoga. Chakula, weka chakula. Hasira kuna wakati zitaisha, alafu maisha yatatakiwa yaendelee. Baba, umechukizwa, wajibika. Toa hela ya chakula pale, weka kila kitu sawa. Hayo mambo mtayaongea, yataisha tu, yataisha. Lakini msifikie mahali ya kwamba ndio hamsemezani kutwa nzima, siku mbili, wiki, mnajikosesha ninyi wenyewe na mnapoteza muda wa msingi ambao Mngeweza kuutumia kwa ajili ya kujenga maendeleo, na sio tabia nzuri. Hata kama mmetofautiana, bakini kwenye wajibu. Baba, ukijua unawajibika mbele za Mungu kwenye familia yako. Mama, jua ya kwamba unawajibika mbele za Mungu kwenye familia yako. Kwa hiyo kila mtu abaki kwenye wajibu kutimiza majukumu yake pale ya kimsingi. Na inapotokea mmetofautiana, epuka kabisa maneno haya mawili katika mtazamo ambao ni hasi: daima au kamwe. Sitafanya daima, sitafanya kamwe. Wengine wanaweka na Kiingereza never. Hayo maneno usiyatumie kwa mwenza wako. Utayasema kwa hasira, baadaye hasira zitaisha, mtaendelea kuishi, lakini hayo maneno yataja kuadhibu kwa wakati usiojua. Hayo maneno yatakuadhibu, kwa sababu utakapokuja kufanya kitu ambacho umefanya tofauti, kwa bahati mbaya, yale maneno kamwe, daima uliojiapiza, mwenzako atasema naona ndio hiki hiki kinaendelea. Mlikuwa mmeendelea, mmeishi vizuri, mnacheka na nini, ukifanya kosa yeye, yale maneno kamwe, kamwe, daima itaendelea kuimba katika ule mtazamo wasi ndani yako, ndani ya mwenza wako. Anajua alishasema daima hatabadilika, daima hawezi kunipenda, daima hatafanya ninachopenda, kamwe hawezi kukubali, kamwe nini. Kwa hiyo katika kipindi usipojua yale maneno uliyosema, unaweza ukaadhibiwa nayo yale yale maneno, kwa sababu yanabakia yako ndani ya mwenzako, yanaimba yanaimba. Mnaweza mkatofautiana, lakini mnaweza kujenga. Swala la kutofautiana ni la kawaida kabisa, kwa sababu ninyi ni nafsi mbili tofauti, mna mitazamo miwili tofauti, jinsia, mahitaji ya kijinsia yako tofauti. Inawezekana mnatofautiana hata tamaduni, mnatofautiana malezi, mnaweza kuwa mnatofautiana silika kwa wale wana saikolojia. Kwa hiyo hivi vyote hivi vinaweza vikatengeneza mgogoro, lakini jinsi gani mnaweza kwenda vizuri? Mnaweza mkatengeneza ukatokea mgogoro kati yenu. Unapotokea mgogoro au ile tofauti ndogo, yale mnayoyasema, mgogoro wenu unaweza ukaisha ndani ya lisali moja, unaweza ukaisha ndani ya siku moja, unaweza usichukue muda mrefu, lakini yale maneno hasi uliyoyasema yanaweza yakadumu kwa mwenzako miaka. Kila akikuangalia anayakumbuka yale maneno uliyoyasema. Wewe siwezi kukubali kamwe, daima mimi sikukubali wewe. Yaani yale maneno yatakuwa yanaimba ndani yake, na yanapoimba yanabadilisha tabia yake juu ya mwitikio wake kwako. Kwa hiyo maneno uliyazungumza kwa hasira utayala, lakini Mungu akusaidie. Haijalishi ya kwamba ni yapi mmeyapitia, mmeongea mambo mangapi, lakini amini katika jambo hili, Bwana analituma neno lake ili liponye. Unayo nafasi ya kuanza ukurasa mpya. Kama uliongea mambo mabaya juu ya mwenzako, kama uliongea maneno mabaya juu ya mwenza wako, ni vizuri sasa uanze ukurasa mpya. Ikiwezekana kabisa, pata muda uongee na mwenza wako juu ya yale uliyomuumiza na uanze ukurasa mpya. Huyo ni mwenza wako. Kama Mungu anawajalia, aidha wewe utamzika au yeye atakuzika wewe. Hakuna jinsi hapo. Huyo ni mwenza wa maisha. Kwa hiyo mchukulie, mpende kwa upendo wa Kristo. Katika somo nililopita, masomo yaliyopita nilisema Ya kwamba wanaume mnawajibika kuwapenda wake zenu kwa upendo wa Kristo. Unampenda mtu hata kama hana sifa. Unampenda mtu, yani ni ile inakuwa ya kwamba kwa sababu ni kwa kumheshimu Mungu. Unampenda mtu kwa sababu unamuhitaji bila kuangalia hisia zako. Ukifanya hivyo, Mungu atakusaidia na Mungu atakubariki. Usiache kuiombea ndoa yako. Iombee ndoa yako. Shetani yupo hajafa. Ombea ndoa yako ili Mungu aweze kuisaidia. Bwana akubariki sana. Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, kwa jina la mwana Yesu Kristo, namwombea mwanandoa huyu. E Mungu, nimelisema neno lako mbele zake. Wewe Mungu umesema ya kwamba unauangalia moyo uliopondeka, unauangalia moyo ulionyenyekea. Mwangalie mwanandoa huyu kapate kumsaidia katika ndoa yake. Ndoa yake kapate kuwa hai, ndoa yake kapate kuimarika, wakaweze kusonga mbele katika furaha yao. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana akubariki sana.